2025, 2025. Hivi unazijua ni crypto zipi tano bora za kuziangalia kwenye mwaka huu? Yes. Leo tuko hapa kuzijua crypto tano au coin tano ambazo mimi binafsi natamani wewe uziangalie kwa mwaka huu. Yaani hizo ni za kuziangalia, zinaweza zikafanya vizuri sana sokoni. Ni coin gani? Ni crypto gani? Kana mimi kuna stori zetu za crypto. Usisahau, lengo si kushindana, lengo ni kushinda maskini. Nimesahau kusalimia. Natumai uko poa, uko good na mambo yanaenda kama kawa. Leo ni siku nyingine pia. Okay, tuwe pamoja kwenye stori zetu za crypto. Tujue crypto tano za kuziangalia mwaka huu. Yes. Lengo si kushindana, lengo kushinda umaskini. Okay, kama nilivyosema hapo mwanzo, natamani kukushare na wewe coin tano ambazo natamani uziangalie kwa mwaka huu wa 2025. Zinaweza zikawa coin ambazo zimefanya vizuri zaidi, zinaweza coin ambazo zikabadilisha kidogo kitu chochote kwenye portfolio lako la cryptocurrency. Na coin zenyewe ni hizi hapa. Ya kwanza kabisa ni namba moja kabisa ni Bitcoin. Bitcoin kama baba wa crypto lazima awe namba moja. Kwangu mimi hii ni coin ambayo ya kuiangalia mwaka huu, inaweza kufanya vizuri sana. Na hata tu sasa tayari ishafanya vizuri kwa sababu watu ambao walihold kwa muda mrefu miaka kadhaa nyuma, basi wengi wapo na faida ambayo ni nzuri kabisa. Ilishuka sana na imepanda sana. Kwa hata sasa hivi kuna watu washatengeneza faida, lakini bado 2025 inaweza ikafanya vizuri zaidi ya ilivyofanya sasa hivi na ilipo. Inaweza tukaona mengi, inaweza ikafika hata kwenye dola 150,000, lakini inaweza isifike pia, lakini possibility ya kufika bado ni kubwa, na bado tunaona ina momentum kubwa, ina nguvu kubwa bado sokoni. Kwa Bitcoin ni coin namba moja ambayo inaweza ikafanya vizuri sana, hasa ukizingatia inasapotiwa na Donald Trump mwenyewe anasema ni coin ambayo anaipenda, na vile vile serikali ya Marekani imesema ni mojawapo ya coin ambazo wataweka kwenye reserve yao. Okay, kwa ujue inaweza ikafanya vizuri kwenye soko ambayo ni coin ya Bitcoin. Twende coin namba 2. Mambo ni yale yale. Okay, tunaye baba yetu mkuu ambaye ni Bitcoin, lakini tunaye mjomba yetu mkubwa. Mjomba yetu mkubwa ni Ethereum. Ethereum ni mjomba wetu mkubwa kwa sababu ni coin ya pili kutengenezwa. Na ilitengenezwa huko ili kutatua changamoto mbalimbali za Bitcoin. Hii ni coin ambayo bado haijafanya vizuri sokoni sana kwenye hii bull run, lakini bado ninaamini ni coin ambayo inaweza kufanya vizuri sana, ikapiga hatua kubwa sana na ikatengeneza faida kubwa sana, sababu bado tunajua Vitalik Buterin anaweza akatufanyia chochote kile ambacho itasaidia coin yetu hii ya Ethereum kusogea, kupanda na kutengeneza faida kubwa. Kwa bado tunaamini na inaaminika bado inaweza ikafanya vizuri kwa mwaka huu, hata kama kwa sasa bado imetulia tulia, ieleweki na kama ime stuck sehemu moja, lakini ni coin ambayo inaweza ikafanya vizuri kwa mwaka wa 2025. Kwa hiyo iweke akilini hiyo pia. Lakini coin ya tatu ni Solana. Yes, Solana. Solana ni coin ambayo inaweza ikafanya vizuri. Imeshafanya vizuri mwaka huu, lakini inaweza ikafanya vizuri zaidi ya ilivyofanya sasa hivi. Solana ni coin ambayo ina potential na kwenye ecosystem yake imetengeneza meme coins, imetengeneza meme coins nyingi ambazo zimefanya vizuri, na coin hii pia imefanya vizuri sana kwa sababu ya huo unani wake kwenye uzalishaji wa meme coins pamoja na DeFi na NFT, vile vile low fees zake, na vile vile kuwa na fastest, kurahisisha unani, kurahisisha nini? Kurahisisha miamala, fast transaction. Nilikuwa natafuta neno kwa Kiswahili, kurahisisha ufikaji wa miamala kwa haraka na nini, na low gas fee inafanya kuwa coin ambayo bado ni nzuri na potential kubwa na inaweza ikafanya vizuri zaidi na zaidi kwa mwaka huu. Usishangae Solana mwaka huu ukaiona imefika hata kwenye price ya dola 500.
au 600. Usishangae hilo, kwa sababu ni coin nzuri, inaweza kufanya vizuri zaidi. Twende coin namba 4. Namba 4 ambayo kwangu naona inaweza kufanya vizuri sokoni kwa mwaka huu 2025 ni coin ya Injective. Injective ni coin ambayo cha kwanza iko supported na ma big boys Binance na Coinbase wapo nyuma yake hiyo coin ya support, lakini vile vile ina tatua changamoto mbalimbali kwenye mambo ya infrastructure. Yes, lakini inasaidia kwenye, oh, as I say, ni perpetual trading. Kwa hiyo ni coin ambayo ni nzuri na inaweza ikafanya vizuri na ikafanya maajabu mwaka huu. Kwangu mimi naona ni coin nzuri sana na yenyewe kuwa nayo kwenye portfolio yako, kwa sababu ni coin ambayo ina support kubwa nyuma yake na ina project ambayo ni kitu kizuri, hasa mambo ya infrastructure na mambo ya AI kwa hiki kipindi yamekuwa ni mambo muhimu sana. Kwa hiyo ni coin yenyewe inawezekana ikafanya vizuri sana. Tuende coin ya mwisho kwa leo ambayo ni coin namba 5. Namba 5 ni coin ya Arbitrum. Arbitrum, au kifupi ARB. Yes, hii coin ni coin nzuri. Nadhani watu wengi sijui kama wanaifuatilia, lakini ni coin nzuri kwa sababu imetengenezwa kwenye blockchain ya Ethereum na ni layer 2 coin. So ilitengenezwa ili isaidie ku reduce gas fee, ku lower gas fee na vile vile ku increase nani, natafuta neno la Kiswahili, ukimbiaji fast, kurahisisha nani miamala, ufikaji wa haraka kwa miamala, yani kuwa na fastest transaction. Kwa hiyo ni coin nzuri ambayo ipo ndani ya Ethereum blockchain, lakini vile vile ndani ya Arbitrum zimetengenezwa vile vile coin nyingi ambazo not coin, token nyingi ambazo vile vile zimekuwa na airdrops ambazo zimefanya vizuri sana sokoni, lakini vile vile kwenye narrative tofauti tofauti kama real world asset na restaking na restaking vile vile, lakini vile vile coin ilikuwa imesapotiwa na institution mbalimbali kama BlackRock. Unajua BlackRock ni nani kubwa, kampuni kubwa, lakini vile vile hata USDT wameexpand kwenda kwenye Arbitrum. Kwa ni coin nzuri sana ambayo inaweza kufanya vizuri kwa mwaka huu 2025. Ni coin ya kuiangalia vile vile kwa mwaka huu 2025. Kuna zile coin ambazo unaziangalia wewe. Usisahau kuiangalia vile Arbitrum. Naomba nikupe coin ya mwisho kama bonus. Hii ni sio nyingine, ni Celestia. Celestia au TIA. Yes. Nzuri, ukipata muda ifuatilie, lakini ni coin nzuri ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kusoma mambo ya scalability na nini. Oh, mambo bwana, lakini Celestia ni coin nzuri, unaweza kuifuatilia ukaiangalia, ni coin nzuri. Hii ni bonus coin token, au bonus token ni nzuri, inaweza kufanya vizuri vile vile kwa mwaka wa 2025. Kwa hiyo iangalie Celestia au kifupi chake ni TIA. Yeah, kama kile chuo cha pale uhasibu TIA ndio hii coin kifupi chake. Binafsi nimeshare hizo ni baadhi tu ya mimi ninazoona zinaweza kufanya vizuri na baadhi ya coin ambazo mimi binafsi ninazo kwenye portfolio yangu, hizo nilizozishare na naziona kwa mwaka huu zinaweza kufanya vizuri kwa sababu ya projects zilizokuwa nazo na hatua ambazo zinapigwa kwenye hizo token. Kwa hiyo wewe kama naona unapenda kuwa on hold crypto, hizi angalia hizo coin, fanya research zako, do your own research kwenye hizo coin. Ukiona zinakufaa weka kwenye portfolio yako, inaweza zikakusaidia. Lakini kitu kingine cha msingi na cha mfereji vizuri zaidi ni sio kila ushauri wa kufuatilia. Kwa muhimu fanya research. Fanya research yako, ukiona inafaa ufanye hivyo. Na kitu kingine zaidi ni usiogope, na vile vile chukua muda wako wa kujifunza. Usisahau kulike, kushare au kucomment hapo chini na kuambia watu wengine hapo umejifunza nini. Kwa sababu lengo sio kushindana, lengo ni kushinda umaskini. Hatuko kuwa washindani, tuko kupambana na umaskini tu.
ili siku moja tutoke hapa tuende sehemu nyingine. Usisahau hilo, kwa sababu hilo ndio lengo muhimu sana kwenye hatua zetu kwa sasa, kwa sababu tunahitaji hiyo hatua ili tuende sehemu nyingine, tuvuke na tufanye mambo mengine mazuri zaidi. Usisahau hilo, CEO Crypto here nilikuwepo na kitu ujumbe wangu mwingine wa leo, usisahau kunifollow na kusubscribe channel yetu. Asante sana.